Nataka kuongelea sasa kuangia kuenda kwa ukweli. Mchezo yenye Ruto alicheza. Sanduku inatoka India, ndege inawekwa mafuta na ushuru ya Mkenya, inatoka hapa mbio mbio inaenda India kuchukua casket yenye haina mtu. Jana nilikuwa niongee karibu anipige. Leo nataka kuongea kusema hivi. Mkianza kufuatilia zile video zenye zilikuwa zinaendelea pale India, ile hospitali, na ukiangalia kale ka hospitali ni kazahanati tu kengine tu hivi yenye wamechukua sanduku wameiweka pale, wanatoka huko wanasukuma mwili yenye mwili hata yenye si yenye, hata hiyo mwili haikuwa, wamechukua mwili ya yani sijui ilikuwa mwili ya nani, ya muhindi tu ndio wanaisukuma na waionyeshi, wanakuja nayo mpaka kwa ambulance na sanduku iko hapo. Sasa nauliza Kenya, hata kama wengine mnasema tunaongea vibaya ama tunavuta bama nini, uliza swali, kama ni mwili inawekwa inafaa ikitoka kama ni pale mochari ama ni inakujanga ikiwa kwa sanduku ikukuja hapa hapa kwa nini, kwa reception hapa inafanywa kila kitu ikiwekwa kwa ambulance. Kama ni ambulance ama gari inatolewa ikipelekwa kama ni penye inafaa apelekwe. Lakini ukiangalia ya Raila Amolo Odinga ilikuja hivi, sanduku na mwili ni vitu tofauti. Then kitu ilinishangaza, wakina nani wakatoka hapa, wakina Prime Minister Musalia Mudavadi na wengine na watoto, mtoto wa Raila wakapanda ndege shu wakaenda India. Na unajua kitu hii inanifurahisha, Mudavadi anaenda ni ile hala anajua kiongozi Raila Amolo Odinga akapa limochari. Mtoto wa Raila Amolo Odinga amefinywa, ameambiwa enda usai una receive mwili. Mtu unaenda ku receive mwili ile hali mwenye angeenda ku receive hiyo mwili alikuwa ni mamake. Mamake anajua bwana anga akapa. Lakini juu serikali ndio kila kitu, wacha mtoto aende. Mtoto akaenda akachukua sanduku, wakaenda wakachukua sanduku. Akasaini sanduku, wakaweka kofia. Wakatoka ndio hao mbio mbio wamepeleka Mumbai airport. Sanduku empty inakuja inaletwa hapa JKIA. Game ilichezwa jana, ilichezwa ikachezwa ujinga. Wakaambia watu mwili inapelekwa wapi? Parliament. Watu wengine wa concentrate na parliament, wengine waende wapi? Waende huko, waende airport. Watu kwenda airport wanajaribu hata mwili kitoka. Unajua mimi wa Kenya wengine mkiambiwa vitu mnaona ni mtu akitoka nje, mwili ikitoka nje, familia ikienda kureceive mwili ya mtu, unafunguliwanga unakonfirmia hapo hii ni mwili ni yetu. Lakini unashangaa hata ule polisi alikufia Haiti, aliletwa, mwili ilifunguliwa pale watu waliona. Lakini hii sanduku imegongwa misumari inchi 6. Haiwezi ikafunguliwa. Watu wanaingia kwa ndege wanataka waone hii mwili. Hakuna kitu. Wameweka kama hata mimi nikisema si kwa ubaya. Mimi Raila Amolo Odinga amefanya nini? Wakenya tuko tu tumebaki njia panda. Wameenda wamecheza, serikali imecheza, wamechukua tu sanduku kama hata waliweka simiti na vitu zingine wakaweka hapo. Juu hata ukiangalia wenye walikuwa wanabeba hiyo sanduku shua, sanduku inabebwa hivi kana kwamba yani wewe unajua tu vizuri hakuna kitu hapo. Wakazungusha hiyo sanduku bure, wakakuja na casket bure mpaka airport, mpaka nini Kasarani. Watu wanapigana kule nini, wanataka kuona mwili pale parliament, wanavunja mpaka gate, hakuna mtu. Mtu hakuje. Wameenda mpaka nini Kasarani, Kasarani ndio hiyo mwili yenyewe wataki kuonyesha. Alafu nyinyi mnatuambia ati sisi tunadanganya, tuache hizi vita ni zenu. Sisi tukatai ni zenu, na pia sisi anatuhusu kama mtu wetu.
Huyo ni mtu wetu. Hata mwenyewe alikuwa anajua penye yako. Mkijua hiyo sanduku yenye inatoka airport ama hii sanduku inatoka India ikikuja iko empty, hata mungekuwa mnanifuata mbio ati mnakuja kuangalia hiyo sanduku. So mimi jana mimi nikiongea mnasikia mtu anakuja kunitishia. My friend, ukweli inasemwa na itabaki ukweli. Ile sanduku ilitoka pale India ilikuwa empty. Sasa unakuja mtu anakuja kutupatia rumors, anakuja kutuambia ati India Air Force ndio ilileta mwili mpaka hapa nini? Ilitangulia kuleta mwili. Kama ilitangulia kuleta mwili, na tena mbona hiyo ndege ingine Kenya Airways mbona ilileta tena ilikuja na sanduku ingine? Sisi tulijua ule Prime Minister alisema aje? Wao ndio watakuja na watatumia nini? India Air Force. Ilikuwaje sasa India Air Force imeleta mwili wa kwanza, alafu ikarudi, alafu sasa Kenya Airways ndio ikakuja ikaingia na casket bure? Sikumaanisha ukweli ni kwamba ile wakati mliona pale security pale Limochari iko tight, hapo ndio Raila alikuwa amewekewa security, ndio mtu mwingine watu wasiende huko wasijulikane. Na media yenye ilikuwa inashughulika na pale ni ya State House peke yake. Lakini ukienda kule India, wale wametubro wanatuambia ati mwili iko India. Kuanzia date 5 mpaka date ni mzee alikuwa amepumzika. Alafu unakuja ati mtu anakuja kuniambia mimi ati wewe niachie hii ni yetu. Bro, itakuwa ni yenu lakini inatuhusu pia sisi. Huyo mtu alikuwa wa watu wote. Odinga alikuwa wa watu wote, hakuwa wa mtu mmoja. Alikuwa mtu wa watu wote. Hiyo ni ukweli, itabaki kuwa ukweli. So mimi mtu akikuja kuniambia ati tunaongea tunajaribu kuongea kweli, mnatuambia ati tuwaachie nyinyi, ati tuwaachie nyinyi. Bwana Raila Amolo Odinga alikuwa kila mtu. So kitu yenye ilifanyika, hiyo game ilichezwa ikachezwa kutoka India ikakuja mpaka hapa airport. Hiyo ni game ilikuwa inachezwa na ikachezwa mpaka nini Kasarani, wakaanza kushutu huko watu. Juu wanapiga wanataka kuona ile sanduku empty. Na wangejana ingethubutu tu waione hivi. Sasa hata Kenya, hata wacha ile ya 2027, 2007 ingekuwa tofauti. Niulize, hata ukiangalia ile mwili vile ilikuwa inapelekwa, haikuwa hata na jeshi, watu tu ni kufuata. Labda same same, hata kama hakuwa ameweka pale nini Kasarani pale ndani, ndio sanduku ikuje ifichwe. Ndege zenye zilionekana pale ndio zilikuwa zinashukisha huyo mtu, zinashukisha Raila kutoka Limochari, ndio watu waanze kuona. Ndio mawasiliano ilikuja ikafungwa kwanza. Lakini ukweli itabaki ni Raila alikufia hapa Kenya. Mama Ida kama angelijua, alikuwa anajua vizuri ati bwana yake ako India, angeenda kusign juu ni bwana yake. Hiyo tu tuseme tu ukweli. Ndio Mkenya ukitaka kushika network, shikeni network. Mkiona naongea vibaya, mnisamee. Lakini pia mimi niko na uchungu juu ya huyu mzee. Mzee mwenyewe anajua vizuri penye yako. Tukakuja tukafichwa na Uhuru Kenyatta anatuambia ati tumecommunicate na bwana. Mtu akikwambia ati ameongea na mtu kama Raila, kama nani, Uhuru aliongea na Raila, wangepiga simu hapo irekodiwe tusikie sauti yake. Sasa hivi mnakuja mnatembea na mnatembeza na casket bure, mnatuletea casket bure kutoka India. Na mzee amelala hapa. Ida Odinga mwenyewe hajaenda kumchukua hata airport kwenyewe. Haja nini? Hajaenda India kusign na ni bibi yake. Anajua bwana anga hapa. Asante.